STV kwa ajili yako.
Yeah, what up everybody over there, another big time. God ametubless, tunasomana na tumekutana tena hapa hapa kupitia channel yako ya Kinyamwezi, TV yako ya kijanja, naizungumzia OSTV Tanzania, ambayo this time around ndo kitu ambacho kina disturb the peace all over the world, au sio? Kama bado hujajiongeza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, jiongeze ukae katika listi ya wajanja ambao wamefanya hivyo. Inabidi usubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini kila kitu chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia mchongo wa OSTV, unayo nafasi ya kubandika comment ya kwako hapo chini, alafu mambo yataenda vizuri, tena mambo yatanyooka, hayatojikunja. Usisahau pia kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ. Litakuwa limeisha kiroho safi kwa sababu mkaka ndo kazi, haina uduanzi, so usipanic tukujue. Mbele ya kamera kama kawaida naitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter Das Maswag name. Watoto wazuri utaratibu wao ni ule ule tu kunita B kwa sababu ni finest FLD. Big shout out sana kwa director anaitwa Faisal, yupo nyuma ya kamera na ndiye ambaye ananyoosha sehemu zote ambazo zimejikunja mpaka this time around una enjoy kuangalia hiki ambacho unachokiangalia. Hii inafahamika kwa jina la exclusive interview kutokea pande fulani hivi za Mtwara Town aka Gay City, maeneo ya Umoja, au sio? Zamani ilikuwa inafahamika hivyo, sasa hivi inaitwa Nangwanda. Sasa hapa Nangwanda kuna ofisi ya mtu, ndani ya ofisi sisi ndipo ambapo tupo hapa tunapiga naye story. Ofisi inafahamika kwa jina la Chimo Sound Record, na leo hii tunapiga story na moja kati ya producers ambao wana heshima kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, Bongo Hip Hop, muziki wa gospel na aina nyingine zote za muziki ambazo wewe unazozifahamu. Jamaa anafahamika kwa jina la Chimo on the Beat au RAXMOE aka Chimo. Mengi tutakuja kuyafahamu kwa sababu tuko naye hapa. Mzee baba, shwari?
Kama kawaida misho vipi?
Full.
Full full mzee.
Pendeza. Unawaka.
Ah, ah, kimtindo unalipa mwanangu.
Muziki unalipa. Yeah. Bana, kwa watu ambao hawakufahamu, jina la serikali na wazazi plus vyeti, unafahamika kwa jina gani?
Bwana mimi kwa jina la asili ambalo nimezaliwa nalo najulikana kwa jina la Ramadhani Mohamed.
AKA
AKA RAXMOE, aka Chimo Beat, AKA Dubwe.
AKA Dubwe, au si? Tisha sana mzee baba. So mzee baba, kwa mtu ambaye anataka akufahamu, RAXMOE ni nani, kwa nini amekuwa producers hapo alipofika na vitu kama hivyo, share na sisi kwa kifupi sana, wapi ulianzia mpaka hapa leo tunapiga story kupitia exclusive ya OSTV Tanzania.
Okay, kama tunavyofahamu muziki, asilimia watu wengi muziki upo kwenye damu na kwa kipaji ambacho muda mwingine kinaonekana tokea uko mdogo, lakini kuingia katika tasnia inategemea umekutana na mazingira gani. Mazingira yanayokuzunguka ndio yanayokutengenezea wewe ukawa na fani fulani. Ina maana wewe hauwezi kuwa director kama hukutani na mazingira ya kushuti shuti, sijui umeelewa. Mtaa niliokulia mimi, nimekulia mtaa ambao makempu ya muziki yalikuwa mengi yameanzishwa.
Wapi hiyo?
Mimi nimekulia Masasi. Mnamo 2003 kwa kuna kempu inaitwa Vamshimbora. Nakumbuka huo ndio mwaka ambao umeanzishwa lile kempu. Lile Vamshimbora lilikuwa ni moja katika makempu ambayo yanawakilisha Masasi. Wale ni moja katika wasanii ambao walibahatika kwa kipindi hicho kwenda kufanya recording. Unajua zamani kusini hakukuwa na studio. Tunapozungumzia 2003 huko ni hakukuwa na producers, ni long time sana. Kwa wao walibahatika kwenda Dar es Salaam, mtu kienda Dar kwenda kurekodi unaonekana msanii kweli umeamua kufanya kitu fulani. Kwa ukirudi huku hata kama una nyimbo mbovu, lakini kwa sababu umerekod tunakusikia, basi wewe msanii unatuwakilisha Masasi. Mimi nikawa mmoja katika miongoni wa wadogo watoto wachanga, yani sio mchanga tu hivyo, yani mtoto mdogo ambayo nipo katika kempu, kwa sababu kempu bahati nzuri limeanzishwa nyumbani kwetu, yani nyumba yetu sisi na nyumba ya jirani. Hawa watu wa nyumba hizi mbili ndio walianzisha hilo kempu, ingawa kwa kiasi kikubwa alikuwa katika jirani yetu. Haikuwa mbali sana mimi kwenda kuona ambao kitu gani wanachokifanya. Nikaanza kufahamu beat ni nini, yani wanaimba, wanatoka nazo beat mjini, wanaweza kudownload labda huko, wanakuja nazo pale wanaimba imba. Mimi kwa mara kwanza nilipewa beat. Kwanza kabla sijapewa beat nilikuwa nasikia kuna beat nilikuwa nalipenda sana.
Kabla sijajua, lakini kumbe lile biti ni biti la Juma Nature. Nimekuja kugundua ukubwani sana, ilikuwa ni biti la TMK hivi nadhani. Lakini mimi nilipenda lile kwa mara ya kwanza. Mimi nikaanza kuandika nyimbo kwa nimelisikiza biti mara moja, alafu nikaenda kuandika nyimbo nyumbani. Then nakuja kuimba kufuatishia, kwa sababu nilikuwa bado sijapewa uhuru, yani sijapewa biti lile, sijajulikana kama ni msanii, lakini nilikuwa nafanya kitu kwa kujificha ficha. Narudi nyumbani naandika biti, nalikumbuka kichwani, nimelihesabu lina baa ngapi. Kitendo cha kurudi kuimba na lile biti naona lina fiti mule mule, nikagundua kuna kitu. Ila kwa kipindi hicho nilikuwa sijui kama ndio producer unaanzia hapo, kama naanza kulihesabu beat, kuhesabu zile bar. Basi muda umeenda, baadaye nikakutana, nikapewa biti la kwangu kabisa ambalo ni la Lil Kim.
Yaani hizo beat unapewa kama ni msanii, as an artist.
Kama msanii. Nilipewa kama msanii. Kwa hiyo nimeanzia usanii. Kwa hiyo nikaanza kufahamu beat ni nini, nikaanza kuchana, nini, kuimba imba vile, ikaanza mambo ya kishuleni shuleni. Naamini wasanii wengi wamepitia katika hizo harakati. Lakini tukianza kwenye swala la uproducer rasmi, miaka ilivyozidi kwenda wakaja maproducer. Mimi nilikuwa naenda tu kama kurekodi kama msanii, lakini nilikuwa natembelea studio, nilikuwa naona kitu fulani kinachoendelea kwa kiasi fulani, nikagundua kwamba kumbe ninavyowaza ndio vile ambavyo sio mbali sana na vile ambavyo vinafanyika studio. Baadaye Vamshimbora tukabahatika kuwa na producer. Katika moja ya producer tunamzungumzia producer Sahechi, ni moja katika producer ambao wanafahamika sana kusini. Sahechi akaanza kuwa producer rasmi Vamshimbora. Pale nikaanza kuona nini anakifanya. Kitendo cha nikagundua kumbe inafanyika hivi, na nikawa nagundua kuna kitu kinafanyika ndani ya producer. Nakumbuka siku moja nilimsumbua, nililipia umeme. Kipindi hicho umeme ulikuwa unasumbua kidogo, mimi nililipia mafuta kwa ajili ya generator. Akaweka mafuta. Lengo langu kubwa sio anigonge biti, nikamwambia mimi nina lengo moja tu. Lengo langu nataka ufanye vile ninavyotaka nafanya na kuelekeza. Nione je ninachokiwaza ndivyo hivyo ambavyo. Kwa hiyo nililishaliandaa beat, uweze amini nilichora beat kutokana nilichora ile program kwenye karatasi, nikachola chola ni kwamba hapa itakaa snare itakaa ni. Kitu cha kushangaza kilichotokea ni kile ambacho niliwaza. Na nikaimba nyimbo ambayo nilishaanza kuiandikia kabla hata siku tukwenda kuitengeneza ile beat. Kwamba nilisha plan beat itakuwa hivi na nyimbo itakuwa hivi. Umeona? Basi nikaonekana kwamba na kitu kipo. Simeelewa. Safari haikuishia hapo, bado sikuwa na uhuru wa kuchezea kompyuta. Nilikuwa sijui kompyuta ya kuchezea kabisa. Mnamo 2000 na nadhani ilikuwa na 8 ndo nimeanza anza kucheza game. Nikaanza kucheza game za kompyuta, cheza game. Nikawa naenda shuleni, mi 2008 nilikuwa form 1. Nikawa nasoma Songea Boys. Lakini 2010 ndipo nilipoanza mwenyewe kugonga beat. Nilianzaje? Nilivyokuwa naenda shuleni kwa ajili ya kucheza, kuna sehemu nje ya shule nilikuwa naenda kucheza game. Nikakutana na program ya kutengeneza beat. Kitendo cha kukuta ile program siku ile baada ya kucheza game nikasema bwana, hii program si ya kutengeneza beat ndio naomba. Haya, kama kawaida nusu saa shilingi fulani. Basi mimi nikanatumia kipindi hicho jelo nyingi, ukiambia nusu saa jelo kubwa. Mnatumia 2000, maisha shuleni 2000, wakati huo unakuta 100 tu unapata kule tunaita mayao, mayao ni viazi. 100 unapata mayao 10, ina maana moja shilingi 10. Sijui umeelewa. Kwa nilikuwa natumia 2000 kwa maisha ya shule tunaelewa 2000 ni kubwa kipindi hicho. Natumia 2000 kwa ajili ya kwenda kujifunza kutengeneza beat. Basi nikawa nafungua program ya beat, nakaa najikuta napoteza masaa, napata kitu kidogo, kesho napata hiki. Kwa hiyo nikawa natengeneza uzoefu. Shuleni kuna kuaga kuna wasanii, napeleka zile beat. Bwana jamaa anagonga beat, jamaa anagonga beat, jamaa anagonga beat, tusikilize. Tukawa tuna vikundi vikundi, naweka beat. Umeona? Mtu ana rap, ana rap, ana rap. Nakumbuka enzi hizo kuna mwanangu mmoja nilikuwa namtumia kama kioo kwangu, anaitwa Shaibu Shaibu. AKA Shibo. Jamaa namkubali hadi kesho kwa sababu yeye alikuwa anachana kama Lil Wayne na tu alikuwa anapenda lifestyle ya Lil Wayne. Kwa hiyo yeye akawa ni kioo changu kwamba ninapokuwa natengeneza beat nakuwa namwaza sana ile kichwani. Nikawa natengeneza beat anachana chana, ingawa alikuwa ananichana kipindi hicho, beat sio kali, hii kali, hii beat sio kali. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananipa uchungu, nilikuwa najua nini kinachoendelea. Siku zilivyozidi kwenda mimi nikarudi Nikarudi, nakumbuka kipindi kwa form 3 nilirudi Masasi. Kurudi Masasi na rafiki yangu naye alikuwa ni msanii, nikamwambia bwana, mimi natengeneza beat. Kweli eh. Na kwa sababu tulikuwa hatuna kompyuta, natengeneza beat kwa watu, naenda sehemu natengeneza beat, akapenda baadhi ya beat nilizokuwa natengeneza, moja tukarekodi, moja tulienda kwa producer mmoja anaitwa G, ni Gift, umeona. Tukaenda tukarekodi nyimbo moja, turekodi kwa beat yangu, nyimbo nyingine wakatengeneza pale beat tukarekodi. Mimi nilikuwa msanii kipindi hicho kama nilivyokuambia, lakini ndo nikaanza anza mambo ya kuproduce. Kwa nika feel proud baada ya kuona kwamba nina beat moja ambayo imerekodiwa. Narudi shuleni naambia bwana, hii beat nimetengeneza mimi na tumeimba kama unavyosikia. Umeona? Hii nyingine ndio nimeimba kama kawaida, lakini kwa msanii yule mwenzangu msanii, kumbe kitendo cha mimi kurudi shuleni akawa amepata uchungu, anazidi kutafuta, akapata kompyuta, akaniambia bwana, ukirudi tu sasa hivi beat tunagongea home tu. Basi narudi, nilivyorudi kweli nakumbuka nikaanza kugonga beat kwake. Tumegonga gonga beat, tumegonga gonga beat, zingine tumegonga madebe, zingine zinazoeleweka hivyo. Nikaanza kujifunza kurekodi, nikaanza kurekodi rekodi. Nakumbuka moja katika watu ambao wamenipa msaada mkubwa. Yaani unajua siku zote unapokuwa unakimbia lazima umsifu na anayekukimbiza. Mimi nitazidi kwa respect ma producer Sahich, nitamrespect sana, nitamrespect sana Ewala pamoja na Chigita. Hawa watu wamesababisha sisi
Hao wote kutokea Masasi.
wote ni kutokea Masasi. Chigita yeye alikuwa ameishi sana Dar es Salaam, akawa ameleta kitu kipya Masasi. Sahich naye ana hiki, akawa ameleta cha kwake. Simenielewa. Ewala naye ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa ana fight sana kwa ajili ya maplagi plagi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunagundua kwake. Alikuwa naona mimi nahisi ni creativity tu nadhani. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nachukua kwa watu, au watu wengine wenzangu wote walikuwa wana fight. Mimi sina pa kufight. Nilikuwa na skuti nafanya nini? Kwa hiyo nikawa najaribu ku create hivi hivi na mbona tuna tofauti kati ya production za Dar na sisi, tofauti yetu iko wapi? Nikaanza kutengeneza beat zikaonekana kwamba da, yes, hii beat fulani zinaonekana. Lakini huwezi amini sisi tumeanza kwa miaka mingi mimi nimetengeneza beat katika mazingira magumu sana. Muda huo wote tunatengeneza beat kwenye sabufa, simenielewa? Tuna record kupitia mic, tunaona kuta hii mic ambayo tuna record ya OSTV, yani ukipata kama hii hapa, basi, lakini sisi tulikuwa hatukutani nazo hizo, hatuna makondesa. Huwezi amini tuna rekodi, nadhani unafahamu headphone ambazo zina mic. Sisi ndio tulikuwa tumerekodi sana zile. Tumepiga hela sawa, lakini quality, tunazungumzia quality ilikuwa haiwezi kutufikisha popote.
Mwanzo mwanzo, au sio eh? Hem, tuegemee hapo kwanza tu relax. Mambo naona ni mengi, au sio eh? Na mengine yanaongezeka. Kwa kuskip hapo ndo safari ilianzia. Tukamaliza shule Songea Boys, tukarudi Masasi moja kwa moja, si ndio?
Ndiyo.
Ilikuwaje sasa ukatoka zako Masasi, makazi yakawa Mtwara mjini hapa, alafu harakati za uproducer zikawa zinaendelea?
Yeah, okay. First of all, mimi napenda kuwa legend. Kabla ya Masasi nimeshaweka historia sehemu moja panaitwa Ndanda. Yaani imefika hatua leo msanii, watu wengi wamenyongeka baada ya kuondoka kwangu. Yaani ukizungumzia RAXMOE unaeleweka ni mtu fulani pale Ndanda. Kwamba imefika hatua hata akija mtu mwingine aaminiki the way kama nilivyoaminika mimi. Nilivyotoka sehemu ndogo nikasema sasa narudi Masasi kwa sababu muda wote huu niko Masasi. Nilivyo nianza rasmi kazi kuanzia Masasi, unajua ndio nikaanzia nje ya Masasi kama hivyo. Nimerudi Masasi pale nikasema nimekuja kwa nguvu zote nafanya kazi. Kweli nikaanza kufanya kazi pale, nikaanza kufanya mapinduzi badala watu kuwa kwenda studio zile ambazo zimezoeleka, wakagundua kuna studio mpya Neighbor Records. Neighbor, mimi babangu anaitwa Jirani. Kwa na mimi ndo maana studio nikaita Neighbor. Basi
Yani studio ilikuwa ya kwako kabisa.
studio ilikuwa ya kwangu. Ya, ni msaada, baadhi ya vitu nilikuwa nimesaidiwa na kaka yangu baada ya kulalamika sana baadaye. Baada ya kuona ninashindikana kwamba siwezi kuacha muziki, ikabidi ninunuliwe baadhi ya vifaa, kompyuta, nikaanza kufanya kazi. Vingine vyote nikaanza kununua mwenyewe mdogo mdogo.
Yaani kwa maana kwamba unashindikana kuto kuacha muziki, kwamba home alikuwa anakupigia kelele uachane na hizo vitu, si ndio?
Ya, homu wana mwanzo ilikuwa kazi kweli kuelewa. Nakumbuka mimi nishahama nyumbani. Nikamwambia baba, mimi muziki ni lifestyle yangu. Kama mnahisi kwamba kuchelewa kurudi kwa sababu ya muziki au nakopo huko na nani kwa sababu ya muziki nashindwa kufuatilia, nashindwa kufanya kazi za nyumbani. Kaambia kiukweli nitafanya kazi nyumbani hadi lini wakati inabidi nitafute kazi ambazo Na hii ni kazi ambayo mimi nimeona inalipa, lakini sema tu ndo bado sijapata kuwezeshwa. Kwa nikahama nyumbani baada ya kuepuka kugombana na babangu. Mimi mmoja katika watoto wa mzee jirani ambao nimetoka mapema sana nyumbani. Mimi nimetoka mapema kipindi nasoma. Niko form 3 ndo nimeanza kujitegemea mwenyewe, kupanga, sijui kufanya, nikaanza huko.
Na sosi ni muziki.
Na sosi ni muziki.
Okay, tuendelee hapo. Tukarudi Masasi tukafungua studio yetu Neighbor Music, au sio? Watu wakaanza kuiamini.
Yeah, watu wakaanza kuiamini. Kama unakumbuka kipindi hicho, watu wengi nadhani mmenisikia kwenye kupitia nyimbo za Kundambanda,
Marehemu, rest in peace.
Rest in peace. Yule ambaye mlikuwa mnamsikia RAXMOE ni mimi hapa. Ndio alikuwa anapenda kunipaisha sana na alikuwa na mtu ambaye ananikubali sana. Na tulikuwa na mipango mingi, sema ndio hivyo Mungu amemchukua. Ya, lakini pale ilinipa mwanga kwa sababu nakumbuka niliwahi kuja Mtwara kabla sijaanza kufanya kazi. Niko maeneo ya Magomeni kule stand. Watu wanaisikiliza ngoma lakini na wananitaja jina lakini hawajui ni huyu hapa ambaye wamemhudumia chakula hapa, maana nilikuwa nakula chakula. Umeona? Mtu mwingine anasema huyo jamaa anapotajwa huko, maana alikuwa ananitania ndo kama vile kwamba ni mwembamba, sijui nimevaa koti, sijui ananitania kwa kilugha. Basi nilikuwa na enjoy na tulikuwa naona muziki wangu umeanza kufika mbali kwa style kama zile. Nimetoka Masasi nikasema hapa ni sehemu ndogo. Nimetoka sehemu kama nikiona challenge haifiki, sifiki malengo. Nilitoka Masasi nikaenda Dar es Salaam. Lakini kitendo cha kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam ni sehemu kubwa, kupata studio, kuaminika, si umeelewa, inabidi uwe mtu fulani au inabidi kweli uwe na kitu kikubwa, connection kubwa.
Au connection.
Nimekaa kule na Ima the Boy, nimekaa na Kadrick Touch, umenielewa, nikagundua kuna anafanya hivi, anafanya hivi, nikaa napata mwanga. Lakini nikasema muda wangu kwa mda unaisha kutokana na kiasi nilichokuja nacho kinaenda kata ukingoni. Umeelewa, kinakata na huku siingizi chochote bali ninatafuta, si umeelewa? Kwa nikaona sio mbaya nikirudi nikajipange tena afu nitakuja. Sasa nimekuja Mtwara kwa watu wafahamu njia yangu nyingine ya utafutaji, mimi nafanya mambo ya na direct movie, na direct video kama hivyo. Mimi nilikuja huku niliitwa na kakangu mmoja anaitwa Kikulacho ambaye ana ofisi moja inaitwa Kurunzi Effect. Kwa hapa Mtwara kwa mara ya kwanza naanza kufanya kazi ilikuwa Kurunzi. Pale tulikuwa kwa ajili ya kupiga picha na kushuti movie. Nimetoka kushuti movie fulani nikaileta hapa tukawa tuna edit, akaniambia bwana kaa Mtwara. Kitendo cha kukaa Mtwara, nilianza kukaa Mtwara bila kufanya issue za production. Lakini kuna wasanii, kuna si msanii SZ ndo aliniforce nirudi katika game la muziki. Akaniambia bwana nina kakaangu anaitwa Nico, ana studio pale inaitwa Perfect. Wakajaribu kunishawishi nikarudi kwenye muziki. Kumbuka nilipotoka Masasi niliacha muziki kwa muda kutokana na matatizo niliyokuwa nayo mwenyewe tu, nikaacha, nikaona muziki unanizingua. Basi nikarudi katika muziki, nikawa natengeneza beat hivyo, nikawa na wasanii wangu. Kama unakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna wasanii wanaitwa Mtwara South Band. Yes, nimeshinda shinda nao pale, baadaye nikaenda studio zingine, ndio mpaka leo naona niko hapa. Leo na Chimo Sound kama hivi.
Okay. Sasa hivi upo hapa ambapo tunapigia story inaitwa Chimo Sound, au sio? Na wewe umetuambia unaitwa RAXMOE au Chimo. Kwa maana hiyo tukikompare, tukiunganisha vifungu vya maneno ni kwamba hii studio ni ya kwako, si ndio?
Sio ya kwangu kwa asilimia zote. Niko katika share. Umeona? Wazo lilikuwa langu baada ya kuona kwamba kuna kulega fulani kwa mabosi. Na mimi mwanzo nilikuwa kama producer. Nikaona kwa nini nisiweze kukodi vifaa ambavyo mimi sina? Alafu nikakubaliana na hao watu wakanikodisha studio. Ina maana wamenikodisha eneo na baadhi tu ya vifaa vingine ninavyo mwenyewe kama nani computers, nini mic nini na unazo mwenyewe. Kwa vile ambavyo sina, ambavyo vingine labda vina bei ghali kwa sasa hivi, labda kwamba nimeona sitakuwa na uwezo navyo kuvipata, nitaendelea kuvitumia. Kwa ina maana niko nina share. Ina maana kwamba bosi wa zamani na mimi tuna share kitu kimoja. Ina maana tunakula kupitia studio. Kazi yangu mimi nitakuwa na, ni vitu ambavyo viko kwenye makubaliano ambavyo vingine siwezi kuviweka hadharani.
Personal issue, au sio? Ila nimekuelewa vizuri hapo. Vipi mzee, kuhusiana na kazi zako ulipoanzia mpaka hapa, challenge kubwa ni ipi kwenu nyinyi maproducer hasa wa muziki kutokea huku kusini mwa Tanzania, especially hapa Mtwara?
Challenge kubwa tuliokuwa nayo kwanza ni wasanii wenyewe, uelewa wao.
Unajua wasanii kwanza, studio kwao ni kitu kigeni hadi leo. Hata kama wanajiona wanajua, ila hawajajua, kwa sababu studio bado imekuwa geni, kwa sababu sio watu wa kutembelea mara kwa mara, hawafanyi kazi mara kwa mara kama hivyo, sijui umeelewa. Ina maana wanaelewa studio the way zilivyo za Mtwara. Wakati huo wenyewe studio tu za Mtwara zina mapungufu the way studio ambavyo tunavyofahamu studio, sijui umeelewa. Kwa hiyo sasa tunavyo wasanii wenyewe pia wana challenge, kwa sababu hata kazi zao namna wanavyozitengeneza, sisi tuna play nafasi kubwa sana kuwanyoosha. Ndio maana tunaweza tukatengeneza beat kali, lakini unajua kwamba da beat ile angepita msanii fulani mkubwa, RAXMOE singekuwa hapa. Simeelewa. Kwa hiyo challenge kubwa iliyokuwa nao wasanii wenyewe, uwezo wao pia, na hata wasanii wenyewe nafasi yao waliokuwa nayo katika jamii. Mimi sitaweza kuonekana kwa kiasi kikubwa kama ninawafanyia wasanii ambao wanaofuatiliwa na watu wachache.
Au viwango vidogo,
Wengine wanakutana na viwango vikubwa lakini hawafuatiliwi na watu wake ni wachache.
wafuasi wachache,
Kwa mfano nitamfanyia msanii wa nani hapa, Mgosi wa Hunter, yeye unakuta wenyewe tu mwenyewe watu ambao wanamfuatilia yeye kama msanii, unakuta labda kama ni ana YouTube account subscriber yake labda wamefika 24. Sijui umeelewa? Wewe nitakufanyia kazi, tutaridhisha wale 24 na sio wote wataangalia. Sijui umeelewa? Utaisambaza kazi yako, haitakulipa, ila utaforce watu wakuwasambazie ili wakusikie. Kumforce mtu akusikilize, sisi wa Tanzania, na ndio maana inakuwa ni ngumu kwenye swala la sanaa, kwanza kwa sababu hatusapotiani. Sijui umeelewa? Yaani mtu kumwambia tu hata subscribe kwenye channel yangu, anaona shida kubonyeza button ya subscribe. Sijui umeelewa? Anaona sijui utampa nini, yani mimi nikisubscribe OSTV, mimi nimesubscribe OSTV najivunia kitu cha kwangu, umeelewa?
Metishi
Kwa hiyo sasa nikisubscribe pale nimepotelewa na nini?
au roho ngumu.
Nimepotelewa na nini? Mtu ukimwambia tu subscribe hapo, ili mradi aone kwa wakati kitu ambacho utafanya, aidha kibaya au kizuri, wewe umpe ushauri, haupotelewi na kitu chochote. Sijui umeelewa? Kwa sasa unakuta shida ndio inakuja hapo. Wasanii wa huku hawafuatiliwi. Kwanza watu wenyewe wa huku hawafuatiliwi, wasanii wa sasa hivi wapo katika hatua gani, wana kiwango gani, na hata kama wana media au wana sehemu za kusupport hakuna. Unajua vitu kama hivi vya OSTV hivi huku hakuna kabisa. Zipo channel ndo zimeanza kuonekana onekana, ila havifanyi kama hivi tunavyoona kwamba vinavumbua kwamba labda kuna wasanii. Mimi ndo kwanza leo nafanya interview OSTV. Sijui umeelewa? Lakini zipo sehemu ambazo ningeweza kufanya interview. Sijui umeelewa?
Sawa, nimekuelewa. Hii ndio maana kamili ya OSTV kwa ajili yako. Slogan yetu inasema hivyo, yani kila mtu inamgusa na kila mtu tutapiga na story. So mzee baba, wakati najipanga nije kufanya interview na wewe, kuna mshikaji akastukia umchongo kwamba anakuja kupiga story na RAXMOE, akaniambia sikia, huyo mwamba alishawahi kufanya kazi studio ambayo inamilikiwa na msanii ambaye ana jina kubwa tu Afrika ya Mashariki hapa kutokea Zanzibar, anaitwa AT. Hivi ni kweli ulishawahi kufanya kazi studio ya AT?
Ya sio rasmi. Mimi nilienda kufanya majaribio, sijui umeelewa? Nilipelekwa na Iwala. Akamwambia bwana, nina kakaangu IT ana studio kali tu iko vizuri, haina producer. Mimi nikaenda, nikataka sample ya beat, nikatengeneza kweli sample ya beat. Yeye alikuwa Zanzibar muda huo, akatumiwa, akakubali, akasema da fresh, ngoma kali, umeelewa? Ngoja nirudi tutafanya kazi, sijui umeelewa? Sasa kwa uelewa wangu mimi nikafikiria kwamba mimi nitaendelea kuwepo pale mpaka arudi, sijui umeelewa? Lakini kumbuka pale ni sehemu ya watu, sijui umeelewa? Mimi nikaa nimekaa pale kwa muda fulani, sijui umeelewa? Ila wenyewe wale ambao wameachiwa pale sehemu, ina maana hawajapewa go ahead ya mimi kuwepo pale. Kwa hiyo mimi kuepusha ile nikasema ngoja nikasikilizie, alafu kisha kuwa tayari nitachekiwa ni nani. Lakini kwa hiyo kabla hata yule hajarudi, mimi nilitoka Dar es Salaam nimerudi huku kikazi pia. Kwa hiyo ina maana kwamba nikaa nimepishana naye. Kwa muda ambao wao wamenicheki nirudi kazini, ndio muda ambao mimi nisharudi. Kuna sehemu zingine huwa nafanya kazi.
Okay, sawa, nimekusoma mzee baba. Na nimepata taarifa kwamba kuna washikaji walielewa uwezo wako, wapo huko huko Dar es Salaam, maeneo sijui ya Kinondoni wapi, washikaji wako vizuri, wakataka ufanye nao kazi, wakainvest kila kitu, ila baadaye mkashindwana. Hii ilikuwaje kwa kifupi?
Nachoshukuru kwamba hawakushindana kwa sababu ya mimi.
Tatizo lilikuwa langu mimi producer, yani ningekuwa tatizo liko kwangu mimi ningehisi na matatizo.
Yaani hiyo kampuni kweli kumbe ipo. Yaani ilitokea.
Yani kuna sio kampuni, ni mtu, ni watu mabosi tu wawili wamekubaliana. Mmoja ameinvest vifaa, mmoja yeye ana invest kama manager. Si umeelewa? Yani yeye mtu wa mipango mipango ndo aliyokanipata mimi. Kwa kitendo cha mimi kwenda tumefanya kazi, mimi nikawashauri kwamba bwana, hatuwezi kufanya kazi kwa mic hii, hii mic inaona ina matatizo. Kwa sababu tunataka tuanze kwa spidi kubwa, tupate mic. Hatuwezi kutoa kazi tukiwa tunarekodi na mic hii. Nitaonekana mimi producer niko chini. Sio records kazi, mimi nimetengeneza beats nyingi sana zikawa zipo pale, tuna record demo demo kwa ajili ya kuhifadhi idea. Shida ikawa ni wao wenyewe wakakorofishana. Kwa hiyo kuna mgogoro wao wenyewe. Mimi sikuambiwa nini kinaendelea kwa muda huo, baadaye ndo ikabidi waniambie, lakini baada ya kufunga studio. Kwa hiyo wanafunga studio wenyewe wana mgogoro, wanavutana vutana. Mimi ikabidi nichukue vilago vyangu, na wao ndio walinitoa huku na kunipeleka Dar es Salaam. Afu amefika hatua kama hiyo, basi mimi ikabidi niangalie alternative nyingine iko vipi. Lakini mimi na producer najua siku zote ofisi iko kichwani. Mimi hata nikitoka hapa nikisema niende sehemu popote nitafanya kazi kwa sababu ninatembea na ofisi. Sio lazima niwe na makaburasha, vyeti, sijui hapana. Kwa hiyo na studio Dar es Salaam ziko kibao. Mimi nikaenda nikapata sehemu nyingine nikanafanya kazi. Nikapiga kazi, nikapiga kazi, nao wakawa wananiamini na wananiaminia hadi kesho na wananitegemea. Wananihitaji hadi kesho niende. Sijui umeelewa. Na zipo ngoma ambazo nimefanya pale na pale nilikuwa nishaanza kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa kidogo kama Belle 9, nishawahi kufanya naye kazi, nishafanya naye kazi mtu mmoja anaitwa, nadhani mnamfahamu mtu mmoja anaitwa nani, Mr Kesho, nadhani mnamfahamu.
Yeah, namfahamu.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru, na hata nikaanza kukutana na maproducer wenzangu wakubwa kama Moko, nikaanza kuwa na connection kama hizo. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, huku mimi nilirudi kikazi. Ina maana ningekuwepo Dar es Salaam hadi leo, ina maana inawezekana ningekuwa niko katika hatua fulani nyingine, maana zilishaanza kupigwa hatua. Lakini kazini walinihitaji. Kama unavyofahamu nafanya kazi nyingine media. Mimi ni producer media pia. Kwa hiyo nipo katika media, nikitoka kufanya kazi za media, nafanya kazi zangu binafsi pia. Kwa hiyo nikashawishika kurudi, tukakaa mezani, nikaanza kufanya kazi Mtwara.
Okay, huyu jamaa ambaye tunapiga naye story hapa, mbali na kuwa na ofisi yake ambayo leo hii tunapiga naye story hapa, lakini pia kama alivyosema jamaa ni producer wa media, radio nini. Jamaa na mautundu, mambo yote ambayo anafanya Faisal, huyu jamaa ana uwezo pia kufanya, lakini pia ni producer upande wa audio na vitu kama hivyo. So mzee baba, Mtwara kuna matamasha yanakuja, artist waga wanakuja wenye majina makubwa, Bongo Flava na Bongo Hip Hop na vitu kama hivyo, na wewe unazalishaga midundo. Wewe unatumia hiyo fursa artist wanavyokuja hapa kufanya nao kazi, hata kwa kuwashawishi kuwapa midundo na vitu kama hivyo?
Yeah, kama producer huwa natumia njia zote ili niangalie kazi zangu zinafika wapi. Si umeelewa? Ukiangalia hata asilimia kubwa wasanii wanae perform katika haya matamasha wa huku, asilimia kubwa midundo natengeneza mimi. Hilo halipingiki, asilimia kubwa sana midundo nakuwa natengeneza mimi. Huwezi kumzungumzia msanii yote mkali sasa hivi wa kusini ambaye mimi sijamtengenezea mdundo. Alafu unakuta hata wasanii wenyewe wanapokuwa wanakuja na unakuta kuna ukaribu huwa tunakuwa nao. Yaani hiyo inatokea ni inakuwa ni lazima kwamba kwa sababu sisi ndo tuko hivyo utaratibu wa wasanii na maproducer kwamba wanapokutana lazima wakutane tu. Mmoja katika wasanii ambao wanatumia midundo, kama walifuatilia karibuni hivi kwenye peji zangu waliona kuna ukaribu na The Mafik. The Mafik walivyokuja nilikuwa nao kidogo na ukaribu, nilikuwa nawapiga picha pia na nikamwambia bwana natengeneza midundo. Mdundo nikaonyesha sample, wakapenda, wakanipa namba wenyewe, siku nani, lakini wenyewe wakasema bwana huo mdundo tutumie. Mimi nikawa natumia midundo. Umeona, nikawa natumia midundo. Kwa sasa mwendelezo wa pale huwezi jua, unaweza kukuta mtu amerekodi, unaweza kukuta labda kitu kwa exclusive. You never know. Kwa hiyo huwa naheshimu kazi ya msanii kwa sababu kila mtu anaenda na ratiba yake. Usimforce afanye vile unavyo nani wewe. Yaweza kuwa na mapungufu machache ambayo yanaonekana, lakini kwa wenyewe wana appreciate kile anachokifanya, haionekani kama kuna mapungufu ya namna hiyo, lakini wana appreciate midundo, huwa wanatumia. Na Mwingine huyu mkubwa kidogo siwezi kumtaja, ingawa nitakuwa bado namtumia mdundo hadi kesho na ninaamini one day nitafanya naye kazi. Lakini
Rayvanny.
mbona ni vozi sasa? Basi naweza nikamtaja. Na huwa napenda sana kufanya kazi na Harmonize, mtu wa kwetu. Ya, na huwa natumia muda mwingi kukaa kufikiria midundo gani nimtengenezee nipatie. Ingawa kuna mingine kwa bahati mbaya naona kabisa hii hapa nikimtumia anaweza akakubali, lakini nawaiwa na watu. Sijui nielewa. Na mimi napenda ku appreciate kitu na cha mtu hata kama ni msanii mdogo. Sawa, mdundo ni mali ya producer, lakini kama nimemuuzia mtu au mtu amefanyia ile kazi, kama nitafikiria kumpa yeye, nitajaribu kuomba bwana mdundo tumpe mtu fulani tutatoboa, tumpe mtu fulani tutatoboa. Akikaza basi mimi huwa siforce kutuma. Ipo midundo ambayo najua kabisa hii anapita na mtu fulani, hii anapita na mtu fulani. Ipo midundo nimewahi kumtumia Jinako, si umeelewa? Aliwahi kunitumia email nimtumie, sijajua mwendezo wake ukoje, kwa sababu mwisho nilimuuliza akaniambia sijapata, nitumie tena. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo tunafanya sana, tunatuma midundo. Tunajaribu, yeye ndio hivyo tunafanya sana.
Okay. Kikusini kusini huku vipi soko? Mchele unapatikana ofisini, watu wanarekodi, wanalipa.
Yeah.
Yaani shughuli zinaenda, maisha yanaenda kupitia muziki.
Shughuli zinaenda, ni mikakati tu, umeelewa? Niligundua kwamba kumbe mwanzo nilikuwa tunajidharau, umeona, lakini kumbe ukishaweka mikakati sawa, ukishaanza kufanya kitu katika ubora, watu huku unajua ni sehemu kubwa na kila mtu anataka afanye kitu. Hatafanya wapi? Kwa hiyo ukishaboresha kazi yako watu wanafanya. Asikwambie mtu hivi vitu vinahitaji vipaji, wala hakuna uchawi wala hakuna ndumba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na kipaji kitaonekana tu. Sio, umeelewa? Watu wanafanya. Siwezi kukataa, watu huwa wanafanya.
Nasikia una rekodi mpaka kwaya zile gospel nini.
Yeah. Nina rekodi kwa kifupi. Nina rekodi. Na wapo wateja wangu wakubwa ambao hata wakiwa na album watafikiria wafanye na mimi. Yeah.
Bana, hongera sana. Mikakati unajiona wapi kwa kipindi fulani hivi? Yaani ufike pale itakuwa fresh.
Mbali na kutoboa, lakini kilio changu kikubwa nafikiria itakuwa fresh sana nikionekana nimesaidia kwa kiasi kikubwa muziki wa kusini. That's why zipo project ambazo zinakuja. Ninafikiria labda kwa upande wangu, labda unajua tunaweza kuweka labda, lakini nimefikiria labda kwa upande wangu inaweza ikaleta impact kwa wasanii wa kusini. Sijifikirii mimi kama producer peke yangu, ila nafikiria nitawasaidiaje hawa wengine. Kwa sababu tumeona kwamba kusubiria wasanii wakubwa watusapoti, kusubiria msanii mkubwa labda afanye kazi na mimi, inaweza ikawa tutasubiria kitu ambacho hakiwezi kutokea, lakini kumbe tunaweza tukaanza huko huko chini, umenielewa, tukatengeneza respect, hata kama tukatengeneza daraja la kumvusha mtu fulani, huyu mtu anaweza akakumbuka, bwana alikuwa RAXMOE zamani, ngoja nimtafute huyu mtu bwana, njoo tufanye kazi, umenielewa?
Okay. Mzee baba, kuna ile kesi bana kwamba maproducer, tunafahamu kwamba maproducer wengi sana ni wa kiume kama ilivyokuwa list ya ma DJ. Ma DJs wengi sana ni wa kiume tofauti na wa kike, japokuwa wapo ila wachache. Sasa inasemekana kwamba maproducer munatembea sana na wapenzi wa watu, hasa wasanii wa kike, na mnawapangia session za usiku kurekodi ili mupate mwanya. Wewe wangapi umewafanyia hivyo? Wengi.
Hapana. Hapana. Sio kama najisifia brother. Lakini nina utaratibu mmoja hivi, naamini kwenye mtu ambaye niko naye karibu kikazi, nikiwa naye katika mahusiano ataniharibia mishe zangu zingine. Sijui umenielewa. Vuta picha mimi na msanii wa kike. Sijui umenielewa. Kwa mfano naweza kuchukua msanii gani wa kike ambaye nimefanya naye kazi?
Gift.
Gift.
Au hujawahi kufanya naye kazi Gift?
Gift sijawahi kufanya naye kazi kiivo, nadhani sijawahi kufanya naye kazi katoka.
Kuna msanii hapo yupo bidada wa ndani huyu.
Huyo ni shemeji yangu. Yaani huyo ni shemeji yangu.
Mtolea mfano tu wote.
Si haiwezi kutokea, huyo ni shemeji yangu. Yaani ukiacha mbali na usanii na uproducer, kwanza tumefahamiana kiushemeji. Lakini baadaye amekuja kugundua producer baada mbele sana.
I know kwamba huyo ni shemeji. Yaani nitaka kurudi kwenye ule mfano wako ule, kwa mfano ya msanii.
Msanii mwingine, tuwe mfano msanii mwingine ambaye hatuhusiani.
Kuna kwenye nani kulikuwa kuna msanii anaitwa Mariam. Huyu na ile Mtwara South Band. Ndio nakumbuka msanii wa kike ambaye naye nilikuwa naye karibu. Lakini kwa nini sikuruhusu iko kitu? Ni yule ni yuko katika lebo yangu. Simeelewa. Dharau zingetokea endapo kama ningekuwa naye katika mahusiano. Simeelewa. Au kuna kitu kingetokea pale kama ningekuwa naye katika mahusiano, mishe zangu zingine labda zingekwama kwa sababu niko na mahusiano na mtu fulani. Kwa maana inamaanisha kwamba yeye nisingekuwa naye katika mahusiano ya mwendelezo. Simeelewa. Je, kama na mimi nitakuwa na mahusiano mengine nje, anaweza angeniharibia mishe zangu. Simeelewa. Hiyo ni sababu moja ya msingi. Na nahofia sana kesi kuwa na mahusiano na mtu alafu akahisi nina mahusiano na msanii. Ni rahisi sana kutengeneza kesi ukiwa na mahusiano na msanii. Hiyo iko hivyo, iko wazi. Msanii mwingine niliyofanya naye, nini, nakumbuka Dar es Salaam nilikuwa na msanii, yeye nilikuwa na plani kufika naye mbali, nilikuwa nimependa anavyoimba, nikasema huyu yani anachokifanya Rubis ndo anachokifanya huyu mtu. Lakini sikuwa na plani ya kufanya naye, kuwa naye katika mahusiano. Nilihisi kutakuwa kuna kitu kitapungua pale
Katika kazi.
katika kazi.
Aya.
Kuna kitu nahisi huwa kinapungua kwa kweli.
I got you. Nimekuelewa mwanangu Chimo Beat. Mmoja kati ya producer katika industry au kiwanda cha Bongo Flava na Bongo Hip Hop System Around ambao wamekuja hii miaka miwili hapa na wanafanya vizuri ni mshikaji mmoja hivi anafahamika kwa jina la kutokea Switch Record pale, ametengeneza ngoma ya Weusi ile Wauni.
Ami.
Anaitwa Ami, producer Ami. Nasikia ulishawahi kufanya naye kazi yule Ami sehemu fulani hivi. Kwa kifupi sana ilikuwaje?
Ami yeye alikuwa producer wa kwanza Perfect kabla yangu mimi. Sio kwamba ni wa kwanza alianzisha, pana. Alikopo yeye nikaja mimi.
Hapa hapa Mtwara.
Hapa hapa Mtwara. Yeye alikuwa anasoma nadhani TIA. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi Perfect. Baada ya yeye kuonekana, baada ya naona alishindwana sijui alivyotoka yeye ndo nikatafutwa mimi. Kwa hiyo niko pale.
Kwa hiyo wewe hauna story au mawasiliano na Ami wala nini?
Mimi na Ami hatuna mawasiliano sana, ingawa tunafahamiana tu. Yani hatukuwahi kukaa sana pamoja. Nakumbuka tumekutana mara chache chache, lakini kwa sababu ni katika mishemishe za uproducer, shakutana naye KP ya mwanzo kipindi iko hapo mbele. Kwa hiyo nadhani na Jamuizi na Ami itakuwa na urafiki tofauti na the way ilivyokuwa. Yani watakuwa na ukaribu sana tofauti na mimi.
Haina noma mzee baba. La kumalizia la mwisho lolote kwa washikaji ambao wanatuangalia kupitia OSTV Tanzania na game ya Kusini kwa ujumla?
Okay, cha kumalizia ni kwamba tuna plani sasa hivi mziki wa Kusini uanze kutulipa au uanze kufika mbele sehemu fulani. Tuna project ambazo zimeanzishwa. Uweze amini sasa hivi Chimo Beat ina project nyingi sana. Yaani ambazo zikianza kutoka kwa mfululizo, watu wana ma EP yao. Watu wana ma album. Lakini hakuna aliyekuwa na album, wengi wanataka kuachia EP. Tumegundua ni kwamba ukiangalia Daz Vocal labda kama nilivyozungumzia mwanzo wana subscribe labda 100. Sijui umeelewa? Mimi na 100. Kitu changu nikikiachia katika project yangu, katika labda platform yangu, watakaofuatilia kwa haraka ni hawa 100 na hawezi kufikia wote. Na wale ambao nitawashare nao. Lakini wewe una watu wako ambao hawashare na mimi. Na wewe una 100, yule ana 100 na 100. Sisi sote tukiwa tunaachia katika platform moja inaweza ikaleta impact. Sijui umeelewa? Kwa huyu ataleta nguvu katika hiyo platform. Wewe utaleta nguvu katika hiyo platform, mimi nitaleta nguvu katika hiyo platform. Tunakubaliana wote sisi ngoma zetu zinaachiwa katika platform moja. Atakayemfuatilia RAXMOE kama nina watu 100, nikiwaleta pale wale 100, anamfahamu Mgoso wa Hunter. Mgoso wa Hunter naye amewaleta 100 pale, wamekuwa 200. Watashare wao wote, watajua kwamba kumbe kuna Mgoso wa Hunter, kuna RAXMOE bwana naye anafanya kazi. Mwanzo alikuwa ni jui, lakini kwa sababu wewe umemleta atanifahamu mimi. Lakini kuna Daz Vocal, kuna kwa kama watu 10 wameleta watu 100, tuna watu buku pale. Sio, umeelewa? Sasa watu buku hawa. Kwa hiyo ni mpango wa Chimo Music, kama ni kitu ambacho kitakuja soon baada ya Ramadhan.
Na watu wakae tayari kwamba Chimo Music inakuja. Chimo Music ni mkusanyiko wa wasanii wengi. Msanii yoyote ambaye atakubali kufanya kazi na Chimo Music ataruhusiwa. Principle yetu ni kazi nzuri, uweze amini kazi zilizoandaliwa ni mzuri the way, tofauti na RAXYMOE yule ambayo mnamfahamu. Vocal ni nzuri tofauti na RAXYMOE ambao wanaomjua. Yaani watu wamekaa chimbo. Zipo kazi ambazo hata Dazi Vocal amesema kwamba hii mwanangu sijui nani Matwani hata kubali kama hizi beat zimegongwa na RAXYMOE. Yaani tunakuja mwingine, kama utasikia zile ladha za Burna Boy zile zipo kutoka kusini, sio Dar es Salaam, kutoka hapa Tanzania.
Na mfanyaji ni wewe.
Na mfanyaji ni mimi. Natamani hata ningewaonjesha, lakini subirini jamani. Watu wawe tayari, nitawaambia lini waanze kufuatilia Chimo Music, wataanza kufuatilia, kusubscribe huko, na tuko mbioni kulipia platform ya website ambayo itasupport kazi za kusini. Kwa watu wote exclusive zitaachiwa katika platform moja, italeta labda impact, inaweza ikawalipa wasanii wa kusini.
Bana, shukrani sana kwa time yako. Instagram, Facebook na Twitter unasimama?
Nasimama kwa jina la RAXYMOE. Instagram RAXYMOE, hakuna underscore. Ukienda Facebook RAXYMOE pia ni RAXYMOE. RAXYMOE hiyo wengi wanashinda, wanaweza kuweka A L lakini ni RAXYMOE RAXYMOE. Twitter pia natumika RAXYMOE. Uzuri wake jina langu halina complication kubwa kwamba ukiandika tu RAXYMOE inatokea, linakubaliwa. Kote inapatikana hivyo. Na YouTube fuata Chimo, natumia Chimo Beats. Kuna platform ipo inajulikana kwa jina la Chimo Beats. Kwa nifuatilie, kwa utaanza kuona kazi zangu soon. Zipo kazi baadhi, lakini rasmi tunazungumzia rasmi zitaanza karibuni. Chimo Beats. Wapi sehemu nimekusahau kwingine sijakutaja.
Kote fresh.
Kote fresh.
Kuimba vipi unaendelea?
Uweze amini katika EP ya kwanza kuachiwa ni ya kwangu. Nimekaa miaka kama 3 au 4 sijaachia ngoma. Watu hawajui kama naimba. Si umenielewa? Wewe nimekuambia katika tu story kwamba nimeanza kwenye kuimba, si kufanya. Lakini wewe amini kuna kazi zinaachiwa, wewe amini watu watashangaa sana. Vocal mwenyewe zingine amegoma kufanya vocal kwa sababu anaogopa nitamfunika.
Haina noma mzee baba, mimi nashukuru sana kwa time yako, au si?
Haya, poa poa poa.
Eh bana, kutokea unasema?
Karibu Chimo Beats, nawakaribisha Chimo Beats. Tunaamua kufanya mziki. Kwa hiyo msanii wote popote ulipo, sijui wapi, hata kama ni nje ya Tanzania, ukisogea hapa tunafanya kazi.
Haina noma. Eh bana, limeisha kiro safi kutokea studio ya Chimo Beat Sound pande fulani hivi za Umoja. Zamani ilikuwa inafahamika hivyo. This time around inafahamika kwa jina la Nangwanda, kwa jina la Nangwanda, au sio? Tumekamilisha exclusive interview. Nafasi ya kwako, kama kuna chochote umekipata unataka kushare comment, bandika hapo chini kupitia YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la OSTV Tanzania. Kama bado hauja subscribe, jiongeze, fanya kusubscribe and then ukae katika list ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo. Usisahau kwamba Instagram, Facebook na Twitter tunako huko, mabanda yetu yapo yanasomeka kama OSTV TZ. Mimi naitwa Professional Info Quick China Mohawa Hunter mbele ya kamera, nyuma ya kamera anafahamika kwa jina la Director Faisal. Amedirect na mchongo umenyooka kiroho safi. Till next time, uspanic tukujue, au sio? Bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.